Amim anakataliwa, nafasi ya kumaliza, nyavu zinacheka. Wow! Wanapelekwa kati, kamba nzuri kweli, 1-1 sasa wamesawazisha kama walivyofunga dakika za mwisho kabisa kipindi cha kwanza, ndivyo wanavyotobolewa dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili. Mesby alifanya kazi kubwa ya kutema mkwaju ule wa penalty, lakini bado haikumabadilisha hatima. Kamba imesoma. Mesby chini kupokea huduma ya kwanza kutoka wachezaji wenzake.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Ni Machi 29, 2025 katika uwanja wa Seve Stadium kwenda kupata burudani ya dakika 90 za maangamizi. Moja kati ya mchezo ambao umejumuisha hisia kubwa kweli kutoka pande zote mbili, ON City dhidi ya LN Sport, majirani wakubwa kweli. Mchezo wa daraja la pili, hata timu za daraja la kwanza kwenye vijiji hivi zimekuwa na upinzani mkubwa kweli. ON City wakiwa na uzi mpya kweli, lakini pia upande wa LN Sport pia wakiwa na uzi mpya. Moja kati ya mchezo ambao unapigwa katika hali nzuri kweli na hali shwari, hali ya kambi ikiwa imetulia, hali ya hewa ikiwa imetulia, hali ya uwanja pakiwa pana utulivu mkubwa kweli, na tayari waamuzi watatu watakaozisimamia zile sheria 17 akiwepo Natasha ambaye atakwenda kuongoza katikati mwa uwanja huku akiwa anavishika bendera wawili kwenda kumsaidia. Umekuwa ni mchezo wake wa pili sasa tokea kupewa hatima ya kushika firimbi na kuzisimamia dakika 90 za maangamizi, huku akiwasimamia wanaume 22, huku Seve Stadium kushuhudia tena Natasha akitoa yale yaliyofundishwa na mwalimu wake Valentin. Ni ndani ya dakika 90 mchezo huu wa dabi, mchezo wa majirani, mchezo ambao unahitaji pointi tatu tu pekee kuhakikisha kwamba unaingia katika hatua ya 16 bora. Naitwa Shara Update, leo nikisikika hapa HIGUAIN MEDIA nikiwa na J4G nyuma ya kamera kukuletea chote kile kilicho bora. Iliyofungua 45 za kipindi cha kwanza, LN Sport anasimama Mesby ndani ya milingoti mitatu, lakini nafasi ya pili anaichukua Idrisa akiwa na uzi nambari 19 mgongoni, yuko Charles namba 4 mgongoni, Junior namba 9 mgongoni, yuko Kanti namba 5 mgongoni, Asensio akiwa na uzi nambari 17, Maibu 11, yuko Lavis 15, lakini pia yuko Awilo akiwa na uzi nambari 18, Benoit akiwa na uzi namba 3, lakini pia yuko Richard akizima na uzi nambari 2 mgongoni, huku kwenye bench wakisugua Baraka, Maja, Arnold, Ake, Omi, Jeje, Sadiki na Justin. Hao ndio wachezaji ambao wapo kwenye squad game kwenda kuhakikisha kwamba wanazitafuta zote alama tatu za kuhakikisha kwamba wanaingia hatua ya 16 bora. Upande wa ON City amesimama kwenye milingoti mitatu Musa Pinpin Kamara akiwa na uzi nambari 13 mgongoni, yuko Daudi namba 5 mgongoni, yuko Kunta namba 2 mgongoni, yuko Galas Stopa akiwa na uzi nambari 4 mgongoni, yuko Juma 14 mgongoni, yuko Alombolwa namba 3 mgongoni, Sarive akiwa na uzi nambari 7, lakini pia yuko Alex akizima na uzi nambari 20 mgongoni, Amimu 18 mgongoni, Fundi akizima na namba 10 mgongoni, yuko Jonathan akiwa na uzi nambari 11 mgongoni, huko kwenye bench akisugua mchezaji Pelo Idrisa, Alex na Mwanza. Squad imetimia ya ON City ni kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kwenda kuzihesabu 45 za kipindi cha kwanza, huku pakiwa bado hali haijakaa sawa katika mlango wa timu ya ON City, nyavu zikiwa zinaweka chocho juu kule, hali ambayo huenda ikaleta sintofahamu baada ya kupigwa bao likapenya mpaka nje kwa kutodakwa na nyavu. Tafsiri yake huenda ikawa ni gumu, lazima Nyavu zichunguzwe kwanza kabla ya kuanza kuzihesabu 45 za kipindi cha kwanza na kurudi 45 za kipindi cha pili. Lazima upitie milingoti mitatu yote miwili kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni nzuri na hakuna tabia ambazo zinaweza zikaleta sintofahamu uwanjani. Naam, karibu sana Seve Stadium. Tano za kipindi cha kwanza, ON City dhidi ya Alawan Sport, na umiliki tayari ni kwa LN Sport. Control, jaribu kucheza Maibu, cheza back pass eneo la nyuma, Idrisa inaachwa nje ya 18, weka pasi utamu kuelekea ndani, kura anaivuta Awilo, lakini haijakaa vile inatakiwa. Ni goal kick akianza nyuma Musa Pinpin Kamara. Mpira umepangwa kwenye mita 6. Goal kick, wanatengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Mpira mrefu juu juu katikati mwa uwanja, anakataa R1 Sport na umiliki, anaondosha mpira ule kwenda nje, ni mali ya kurusha. Back pass inachezwa ndani kule katika nafasi kwenda kuchukua Pinpin Kamara, amechukua jina la golikipa na nyanda wa Simba Sports Club. Mwaga maji katikati mwa uwanja, anakataa vyema na kuondosha mpira ule. Njia za kupita inachezwa ndani katika nafasi kule, katika umiliki ni Blue Boys L1 Sport. Pasi tamu imefika kweli katika nafasi ile, Benoit anaweka mpira mrefu, unacheza back header, lakini hakuwa na nafasi, mali imekwenda nje. Imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, zikiwa ni dakika 2 tu na sekunde kadhaa zimekatika. Tayari wamecheza shoot on target moja na wananufaika kwa kona sasa. LN Sport, moja kati ya timu ambayo mastaa wengi wakubwa wametokea hapa ambao wanakipiga daraja la kwanza. Ni kwa cross ndani katika nafasi na babatiza na kwenda nje. Goal kick anacheza Musa Pinpin Kamara, nyanda wa walinzi wa maji. Mabadiliko ya mpira yanafanyika baada ya kuonekana kwamba ambao ulikuwa uwanjani hujakizi vile vigezo, huenda pumzi ni ndogo, aidha pumzi ni nyingi mno kiasi cha kukera. Anaondosha juu juu katika nafasi ile, anakataa Benoit, njia zile za kupita, anaitafuta mali Junior. Junior katika nafasi anaitanguliza, ndosha mali ile inakwenda nje, ni kona, kona ya pili sasa ya mchezo, zote wakinufaika LN Sport. Inafunikwa Benoit Kipenga kimemruhusu, inachezwa ndani katika nafasi kule, anakataa kona again, jaribu kuicheza mbali mchezaji Alex, lakini mpira huja kwenda vile alivyokusudia. Ni kona tena ya tatu hii sasa, wananufaika LN Sport. Dalili za kupeleka pumzi ya moto kweli kuelekea katika mlango wa Musa Pinpin Kamara, mlinda mlango wa walinzi wa maji wadogo ON City.
Inawekwa cross ndani katika nafasi kule, anakataa na kuondosha mali ile. Jaribu kucheza na Babatiza, kipenga kimesikika, ni foul, ananufaika o ya kwanza. Kipenga kimesikika, anaweka juju katika nafasi, Galas stopa anakataliwa, bado nafasi kwa NCD, njia za kupita na Babatiza, jaribu kucheza pass kisigino ile, Hamimu anawekewa physical, mpira umekwenda nje, ni ya kurusha sasa kwa faida ya Blue Boys. Jaribu kukataa Alex, mwamuzi anaifunika, anacheza madhambi akimweka chini mchezaji Benwa. Foul, ananufaika Blue Boys kutoka kijiji cha Elo ya kwanza. Juju katika nafasi anatafutwa Awilo katikati mwa uwanja. Lavis anapoteza mpira ule, wanakaa vizuri tena walinzi wa maji ON City na babatiza ile safari na muziki ananyunyizwa juu ndani ya penalty box, ameuchukua mpira Maysby, mpira wake wa kwanza sasa inawekwa katika njia za Awilo, anakataa kwa free header. ON City na umiliki wa mali Blue Boys inawekwa hauta shoot, jaribu kutafuta nyuma ya ukuta, Awilo akiwa ameazima mapafu ya mbwa, control na babatiza na kwenda nje, inafunikwa ile Corner ya nne sasa wanaipata Blue Boys, kona tatu zikiwa bado hazijawa na madhara, huku ikiwa ni kona ya nne sasa wamefanikiwa kuipata, ikiwa ni dakika ya 6 tu pekee. Kona nne zinapatikana wastani kila dakika moja na dakika sekunde 20 kona inapatikana. Inawekwa ndani kule na babatiza, anajaribu kuirejesha katika nafasi ile kwenda nje. Pinpin Musa Kamara ameanzisha na stopa Galas, mpira mrefu katika nafasi, anakataa kwa free header Charles, control, jaribu kucheza nyuma ya ukuta, anajibia vyema Kante katikati mwa uwanja. Fundi anajaribu kuipenyeza, anakataliwa. Control, weka baba, kataa kwa kichwa kizito kweli katikati mwa uwanja. ON City Jonathan katika nafasi, ni Jonathan anacheza katika nafasi kwake Fundi, weka cross ya chini chini, anakataliwa, inababatiza ile, anaondosha Asensio, control Galas stopa anaiweka mbali kweli, jaribu kuficha nyuma ya ukuta, anaitafuta Amimu katika nafasi, ni Amimu yeye na Kunta, anatafsirika kucheza madhambi, inafunikwa ni foul. Mesby mpira katikati mwa uwanja, Galas stopa wa kwanza kucheza katika mpira ule, cheza madhambi, inafunikwa ni foul. Viunga vya chaki akiatekeleza Charles. Gamba linafunikwa, anacheza Galas stopa. Galas anajaribu kuficha nyuma ya ukuta, wanakataa kwa kichwa Blue Boys. Ni counter attack inatengenezwa. Bernard fanya uzembe, inachezwa tena nyuma ya ukuta. Fantastic cross, anaitafuta Sarifu wa kwanza, amechukua Mesby, mlinda mlango wa LN Sport akitumia mguu wa kushoto, cheza kama ilivyokuja. Control, Maliko juu, Alex anakataa kwa kichwa, anajaribu kujaza ndani, anatuliza pressure ile. Blue Boys wanatengeneza mashambulizi. Awilo katika nafasi, anaiweka juu, jaribu kumtoroka, lakini stopa amekataa.
Unacheza juu. Wow. Lavi katika nafasi nzuri, ni Fundi anatengeneza counter attack. Fundi katika nafasi, weka cross chini chini kumtafuta Naga Sarif wa kwanza kufikia mpira ule, lakini tayari umetafsirika kuzungukia nje kisha kuzama uwanjani. Ni goal kick anacheza Mesby, mlinda mlango wa LN Sport. Kazi kubwa kweli akifanya Amimu, weka kwenye njia za kupita. Kabumbu imekwenda nje, ni mali ya kurusha. Cha ON City. Kunta achezea mali chini na babatiza katika nafasi ile, Alombolua kibao kimegeuzwa, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Blue Boys. Mali ya kurusha, Idrisa anaiweka kwenye njia na kula heda na kwenda nje. Wanarusha walinzi wa maji, anaondosha mali na kuweka mbali. Pinpin Musa Kamara kwenda kuchukua mali na kuitenga mita 6, goal kick. Juma jaribu kuiweka mbali, inarushwa katika nafasi zile, back pass, poteza mali. Wow, wanaitafuta njia. Asensio katikati mwa wingu la njano anapoteza mali, wanakaa vizuri. Hamimu katika nafasi ile anajitafuna mali, imekwenda kudhama kwa LN Sport. Control back pass, Idrisa anaiweka kwenye njia, mali imekwenda nje, ni ya kurusha. Anaiweka katika nafasi Kunta, cheza kichwa Idrisa katika nafasi Sarive anaitafuta njia, ni Sarive katika nafasi, jaribu kufanya janja janja, weka cross na babatiza, ni mali ya kurusha. Wananufaika walinzi wa maji Owan City. Anaiweka katika nafasi Kunta, inasogezwa kwa kichwa, wanakataa Blue Boys. Counter attack inatengenezwa, control. Kunta wa kwanza kwenye mpira ule anaweka nje, ni mali ya kurusha. Control amerushia uwanjani. Kunta katika nafasi anaiweka mali, Hamimu anaitanguliza, anakataa Idrisa. What a block katikati mwa uwanja. Awilo stopa Galas anapoteza mali, back pass kurudi nyuma, anapoteza kabumbu ile. Wanakaa vizuri AN Sport, jaribu kutoroka wa kwanza kwenye mpira, mwamuzi anafunika, ni foul. Hii huenda ikawa ndio kadi ya kwanza mchezo. Yes, imeonekana ni kwake mchezaji Charles baada ya kwenda kuonyesha kiatu Maxud kweli, mwamuzi hajafungia macho kosa lile. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo imeonekana.
Galas stopa cheza nyuma ya ukuta. Kanti ni kwa cross utamndani kule imekwenda nje kwenda kucheza Mesby. Dakika 15 za kipindi cha kwanza zikiwa zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, huku wakiwa bado wameongoza kwa kupiga kona nyingi Blue Boys LN Sport. Anavuta mpira kwa mkono, mwamuzi anafunika akitafsiri kwamba cheza madhambi Bernard. Ni free kick foul. Galas stopa inawekwa cross ndani kule katika nafasi, anakataa, inababatiza, anaondosha mpira ule katika eneo la hatari. Richard Junior anajaribu kutoroka, cheza ndivyo sivyo, mali imekwenda nje. Ni mali ya kurusha. Anajaribu kucheza kwa kichwa, foul inafunikwa na nufaika walinzi wa maji. Miguu tisa ya ukuta inahesabiwa kwa faida ya Blue Boys, huku free kick nzima wakiwa nayo ON City. Galas stopa akisubiri kipenga cha mwamuzi. Kipenga kimesikika. Galas anajaza ndani katika nafasi kule, gonga kichwa na mabatiza ile ndani ya penalty box, mali bado iko juu. Ondosha mpira katika eneo la hatari katikati mwa uwanja. Cheza madhambi inafunikwa, ni foul. Maamuzi anauelekeza upande wa Blue Boys LN Sport. Juma anaweka nyuma ya ukuta katika nafasi, unakataliwa. Hamimu mtaalam analazimishwa kuwekwa chini, mwamuzi anasema kwamba kunayo advantage, inakataliwa kwa kichwa. Awilo Bernard weka pass kijiko katika nafasi ile, inawekwa cross utamu kumtafuta Bernard tena, lakini Galas stopa wa kwanza kufikia mpira ule. Ni mali ya kurusha sasa kwa faida. Mwamuzi ameusimamisha mchezo baada ya kuonekana kwamba yuko chini mchezaji Alex Fundi akiwa na uzi nambari 20 mgongoni, mali ya ON City. Pata majeraha ya binafsi pasina kuguswa na mtu yeyote, ni tabia mwili uwanjani, kuna muda hutokea hivyo. Uangalizi wa madaktari unahitajika zaidi kwenda kumuimarisha. Mali kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Galas stopa katikati mwa uwanja anakataliwa na Idrisa, imekwenda nje, ni mali ya kurusha. Sarive anakataliwa vyema na Charles, mali imekwenda nje, wanarusha ON City. Control inekwa hauta cross ndani kule mbali kwesi, inatengenezwa katika nafasi ya mita 6 na Mesby, mlinda mlango ambaye hajapata changamoto nyingi, ishara ya kwamba ulinzi wake si wa kitoto. Richard inawekwa pasi tamu katika njia zile za kupita na kwenda nje.
Inarushwa katika njia zile za kupita. Richard wa kwanza, Bernard again, inababatiza Charles ananyunyiza juu, anakataliwa kwa kichwa. Richard wa kwanza cheza kichwa, mali imekwenda nje, ni ya kurusha sasa kwa faida ya walinzi wa maji. Njia za kupita, Sarive amechezwa madhambi, mwamuzi anaifunika ni foul kuelekea upande wa LN City.
Sio mzee hapa na kazi gani? Nenda mletee.
Inekwa free kick tamu kuelekea ndani, kura ni kataa MSB. What a save! Counter attack. Inekwa pass katika njia kwenda nje, ni mali ya kurusha katikati mwa uwanja. Bernard poteza mali ile, control inekwa pasi tamu katika njia zile za kupita, akichelewa kidogo mali na kwenda nje, na imekuwa hivyo.
Inyuma, inyuma.
Mpira mrefu katika uwanja, anakataa Juma. Stopa Galas anauweka katika uwanja, anaguswa 1-2. Idrisa cheza ndivyo sivyo. 45 zikiwa tayari zimetimia, bado dakika chache tu za nyongeza. Mali natengwa mita 6. Pinpin Kamara, Galas stopa, mpira mrefu juu kumtafuta Idrisa, anacheza madhambi, yes, inafunikwa ni free kick foul.
Dogo, angalia. Inyuma, inyuma.
Inafunikwa ni free kick foul, anacheza Galas stopa. Inawekwa cross utamu ndani kule katika nafasi ndani ya penalty box, penalty area. Wa kwanza kucheza ni Mesby. Dakika moja tu pekee imeongezwa kufidia 45 za kipindi cha kwanza, zile chache zilizokatika. Anakataa Juma, control, poteza mali Bernard ambayo sio Morrison, anaiweka kwake Junior, anajaribu kutoroka Awilo, poteza mali ile. Wa kwanza kucheza akiwa ni Kunta Daudi. Control Awilo, cheza na Babatiza Juma, inaweka cross utam ndani kule ndani ya penalty box, anacheza kwa kichwa, wanakataa. Pumzini ya moto, mtu ameunawa, mwamuzi anafunika, ni penalty. Yes, clear penalty kweli, ni moja kati ya penalty ambazo hazina mjadala, hazina nini cha kuzungumza. Huenda ikawa iko nje ya penalty area, lakini kwa macho ya kawaida ameunawa mpira ule katika shika shika zile nguo kuchanika, ameamua kunawa mpira.
Yes, inafunikwa ni penalty. Nafasi ya Pinpin Musa Kamara, mlinda mlango wa ON City kufanya maajabu sasa, inahesabiwa kwa ajili ya kutenga mpira eneo ambalo unastahili, baada ya kuonekana kwamba mazingira ya penalty hayaonekani kwa macho ya kawaida, hivyo ni lazima mita zipimwe. Penalty nani amekabidhiwa mkwaju huu upande wa Blue Boys LN City? Anakwenda kusimama Junior, yeye na Pinpin Musa Kamara. Junior katika nafasi, mkwaju ule wa penalty, wanajaribu kudai kwamba ni mbali kweli, zihesabu mita. Mkwaju unajaribu kuleta utata eneo ambalo ulistahili kutengwa baada ya kuonekana kwamba uwanja haujachorwa. Na tayari utata ule umemalizwa kwa kupima mita kwa kutumia miguu. Junior katika nafasi, macho yote ni kwake. Mkwaju wa penalty dakika za jioni kabisa kipindi hichi cha kwanza, ikiwa penalty hii inachezwa huku dakika moja iliyoongezwa tayari ishakatika. Kipenga kimesikika. Junior amemchosha Pinpin Musa Kamara, ametanuka, mbavu zimenyoka, lakini hakuweza kufikia mpira ule. What a penalty Junior! Wow! Kule kunakotagia kuku ameweka kule kule. Cheza penalty nzuri kweli na kuwapeleka kati walinzi wa maji. Kazi kubwa sasa ni kusawazisha. Kampeni imebadilika, si kutafuta ushindi, kwanza ni kutafuta kusawazisha. Hawa ndio Blue Boys kutoka kijiji cha Elo ya kwanza. Fantastic game. 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku wakitoka kifua mbele kwa ushindi wa bao moja LN Sport kwa mkwaju wa penalty ambao ameucheza Junior, huku wakiwa wamenyong'onyea na kuonekana kwamba wamekata tamaa ON City. Mchezo wa dabi, mchezo wa ujirani, mchezo wa uwasimu, huwezi kutanguliwa na mwenzako ukabaki kuwa na furaha ile ile. Naitwa Shara Update. 45 za kipindi cha kwanza nimemaliza vyema nikiwa na J4G. Mapumziko ya dakika 15, tunarudi kukamilisha 45 za kipindi cha pili. Naam, karibu sana Seven Stadium, ni ON City dhidi ya LN Sport, huku LN Sport wakiwa wameongoza bao moja. Hizi ni 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha dakika 90 za mangamizi. Naitwa Update nikiwa na J4G. Mali imekwenda nje ni ya kurusha, wananufaika Blue Boys. Control narushwa tena kwa faida, tafuta njia, inababatiza maamuzi, anaifunika ni foul, free kick, wananufaika ON City. Mpira mrefu juu juu katika nafasi inasogezwa kwa kichwa na kwa nje ni mali ya kurusha. Control inawekwa cross ndani katika nafasi kule, Mesb wa kwanza, zile Janja janja za kupoteza muda. Mesbi mpira mrefu juu juu katika nafasi, kataa stopa. Alex Mtalam anachezewa madhambi, nafunikwa ni foul. Galas stopa, mpira mrefu katika nafasi, anakataliwa na Babatiza. Bernard weka pasi tamu kweli katika njia zile za kupita, ni kwa cross utamu ndani kule kumtafuta Awilo. Control ndani ya penalty area. Awilo weka cross chini chini, anamaliza kazi, anakataa Pinpin Musa Kamara. Oh wow, what a save! Ilikuwa pasi tamu kweli na Awilo Mtalam, nafasi ya kumaliza akakataa Pinpin Musa Kamara. Unaweza kuzani ni kazi dogo aloifanya. Ingia wewe sasa. Ni kona, ikiwa ni kona ya sita sasa kwa faida ya Blue Boys. Imewekwa cross tamu ndani kule na kwenda nje. Pinpin Musa Kamara cheza na Juma, mpira mrefu juu, control juu juu tena katika nafasi. Mwamuzi anasema kwamba ameunawa, ni foul, free kick. Imewekwa cross ndani kule, anakataa Galas. Ni kwa pasi tamu kumtafuta Sarive, ni kwa juujuu tena, anavutwa kwa kichwa. Sarive na mali ndani ya penalty box. Sarive anakataa, anawekwa chini, anafunika, mwamuzi anaifunika, ni penalty. Yes, ni clear penalty upande ule ule, penalty zimepatikana zote mbili. What a counter attack! Sarive ndani ya wachezaji wawili akajitutumua na kupatikana kwa penalty. Wow, maana ya mchezo mkubwa sasa ndio haya, pressure inawekwa kwa namna yake. Penalty tamu kweli, amenufaika. Alitan vizuri, akamkataa wa kwanza, wa pili akakataliwa, akasema kwamba huko siwezi kuruhusu ufike, akamkwatua mwamuzi akaifunika penalty. Wow, fantastic game. Upande ule ule penalty nyingine imepatikana, hatima hii anakabidhiwa nani? Nani kusimama katika eneo? Ni penalty ya pili ya mchezo, wananufaika ON City. Nyuma ya mali akisimama Amim, ameruhusiwa Hamim na Mesbi. Amim anakataliwa, nafasi ya kumaliza, nyavu zinacheka. Wow! Wanapelekwa kati, kamba nzuri kweli, 1-1 sasa wamesawazisha kama walivyofunga dakika za mwisho kabisa kipindi cha kwanza, ndivyo wanavyotobolewa dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili. Mesbi alifanya kazi kubwa ya kutema mkwaju ule wa penalty, lakini bado haikumabadilisha hatima. Kamba imesoma. Mesbi chini kupokea huduma ya kwanza kutoka wachezaji wenzake. Kwenda nje ya kuchezwa kwa kurusha. Naondosha eneo la hatari. Juma Muli Nyumba Nyuma ya ukuta anasimama Richard, anakataa. Heida mali ya kucheza kwa Amimu, inababatiza, anakataa kona, anaiweka nje, ni mali ya kurusha. Maliko nje, inawekwa mita 6. Goal kick anaanza Mesby, mlinda mlango wa milingoti mitatu, weka mpira mbali na kwenda nje, inarushwa sasa kwa faida ya walinzi wa maji. Kataa kwa kichwa, inawekwa juujuu, control Idrisa Maibu imekwenda nje, ni mali ya kurusha sasa baada ya Sarive kuizamisha nje. Maibu Bernard anaiweka kwenye njia, chezea Chak Mhibu, cross utamu kuelekea ndani kule, Pinpin Musa Kamara wa kwanza kucheza. Galas stopa anaiweka nje. Control Idrisa mali ya kurusha. Idrisa anaizamisha nje, mali inarushwa. Idrisa free kick anajaza ndani kule, kataa kwa kichwa, acrobatic Pipi Musa Kamara wa kwanza kucheza mpira ule. Mpira mrefu juu, anakataa Idrisa, inawekwa juu katika nafasi tena, anaicheza Junior, anajaribu kuwatoroka, anakataa Juma. Fantastic acrobatic, njia zile za kupita ni Charles, anachezeshwa danadana. Junior anapoteza mpira ule, mwamuzi anakuwa upande wake, inafunikwa ni foul. Miguu tisa ya ukuta inahesabiwa. Ni kwa cross ndani kule, anakataa kwa kichwa na kuweka mbali mpira ule, inarejeshwa ndani, lakini ni shoot off target. Tengwa mita 6, Pinpin Musa Kamara. Control nyonyeza maji katikati mwa uwanja, anakataa Idrisa Sarive, 1-2, inakuwa pass kisigino, what a counter attack. Mali imekuwa ni ndefu kweli. Wa kwanza ni Charles, ndosha mpira eneo la hatari, control Asensio naiweka mbali, ambazo anaifunika ni foul. Kwenye njia naibu anajaribu kuijaza ndani, imekwenda nje.
Nitakuonyesha kadi yake kama na
Mesby na kwa pass fupi, wow, akili kumkichwa Daudi, mchezo madhambi inafunikwa ni foul.
Inakuwa pasi tamu njia, anaichukua Awilo kwenye njia, Awilo anaiacha na kuiomba, anawekewa Awilo katika nafasi ile, tayari katika eneo la kuotea, kipenga kimesikika.
Oya. Jina.
Hamna namba ni Juma anaondosha Richard Khamimu, anawekwa chini, mwamuzi anafunika, ni foul. Cheza foul kweli, mwamuzi anasema kwamba mpira uwekwe chini. Namba ngapi? Jaribu kucheza na Babatiza, mwamuzi anaifunika, ni kona. Bado iko chini Idrisa. Kwa kucheza kona mchezaji Galas Stopa, ikiwa ni kona ya tatu sasa kwa faida ya ON City. Inawekwa cross ndani, anakataa MSB, inarejeshwa kule Babatiza. Wow, what a shoot! Ulikuwa ni umeme ambao umekutana na plastic, hauwezi kupita hapo. Poteza mali, wanakaa vizuri tena Blue Boy. Mpira mrefu juu ni kumtafuta Bernard, good position. Bernard ndani ya penalty box, anakataa Pilipili Musa Kamara. Ameanzisha mali katika eneo la nyuma. Daudi Fundi cheza kwake Alexi. Alexi mtaalam cheza na Fundi. Fundi again. Fundi na mali. Na kwa cross anakataa Idrisa. Anaikiwa Fundi tena. Mali bado katika eneo la kuotea, anajaribu kucheza, imekwenda nje. Unarushwa sasa kwa faida. Control, weka cross ya chini chini. MSB. Mabadiliko yanafanyika, anakwenda kuchukua nafasi mchezaji MG kwenda out Junior. Junior nje ya pitch na kwenye bench ameinuka MG, lakini pia mchezaji Arnold amesimama na kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Charles. Control MG Idrisa inakuwa hauta cross, anitafuta Awilo. Control Daudi poteza mali, inababatiza Juju katika nafasi, anakataa, inawekwa juu ndani ya wawili, anacheza back header Richard, chukua mali Mesby Daudi wametoa pass ya sadaka, Lakini waliopewa pasi hiyo cheza ndivyo sivyo. Daudi cheza pasi na babatiza control, poteza mali. Awilo anaiacha na kuiomba, anaekewa Bernard, inakuwa pasi kwake Awilo. Awilo anaiacha katika nafasi ile, inaondolewa katika eneo la hatari. Mapafu ya mbwa yanayohitajika ni kwake Maibu, imekwenda nje, wanarusha. Control. Poteza mali ile Jonathan, inatangulizwa katika nafasi nzuri. Tobo limepatikana. Awilo anajaribu kuitanguliza katika nafasi ile, anapeleka mali nje. Galas stopa cheza pasi iliyomchomesha mchezaji mwenza, lakini bado mwamuzi amekuwa upande wake. Ni faida ya free kick kuelekea upande wa LN Sport. Galas stopa njia za ndege anakataa Charles, ni kwa pass bapa ile anakataa Galas. Jonathan anaitafuta Pinpin Musa Kamara wa kwanza kwenye gamba, mpira mrefu juu, Alex Mayele. Wow, tobo inapatikana. Alex wataalamu si wa kuwafuata na pressure. Mayele Alex anawekwa chini, mwamuzi anaifunika ni foul. Wow, Alex Mayele alisubiri mtu aje akaisogeza tu, tayari kulikuwa pana kadirisha kadogo, mali kapenya. Tobo la namna zile ambazo Aziz Ki kutoka Young Africans alikuwa akifanya na kuwatesa mabeki wa NBC Premier League. Mpira mrefu juu, mwili nyumba Juma Bernard ambaye sio Morrison anaitanguliza, anajaribu kukunjuka ndani kule. Arnold mali imekwenda juu ya mtanda wa panya. Goal kick anacheza Pinpin Musa Kamara aliyekiwa mali Arnold kacheza ndivyo sivyo, weka mali juu ya mtandao wa panya. Juma control katikati mwa uwanja, Asensio MG anatafuta njia, anakataliwa. Idrisa peke yake, mali imekwenda nje. Daud Sarive anakataliwa. Alex ni kwa pasi tamu katika nafasi ile kumtafuta Bernard, mwamuzi anakataa, anasema kwamba yupo katika eneo la kuotea, offside position. Galas stopa mpira juu juu katika nafasi, control, what a control, anakataliwa. Bernard anaiacha, inawekwa mali katika njia za kupita. MG cheza mpira mrefu juu juu, kataa kwa kichwa. Jonathan ambaye sio Soa, weka pass kijiko, fundi anaweka pass patamu kumtafuta Alex, inawekwa pass ndani ya penalty area, tayari ametoka nje mlinda mlango MSB. Mpira bado unaishi, mwamuzi anatafsiri ni mali ya kurusha. Mali ilibabatiza mlinda mlango MSB akiwa anaugulia maumivu.
Pokea huduma ya kwanza kutoka kwa mchezaji mwenzake Arnold. Katika nafasi ni Bernard. Wow. Acha mali katika nafasi nzuri. MG jaribu kuweka cross na babatiza. Alex. MG weka cross ndani kule, hakuna mwenyewe. Pinpin Musa Kamara. Anakataa Asensio. Awilo. Cheza ndivyo sivyo kwake Juma, bado ni advantage kuelekea juu. Fundi anaikuja katikati pale, Richard Mwili Nyumba inababatiza. Asensio anajaribu kutoroka Bernard. Bernard katikati mwa uwanja. MG inaachwa mali katika njia zile za kupita. Arnold weka cross ndani kule, anakataa. Jaribu kukunjuka Awilo. Pinpin Musa Kamara. Ni kwa shoot kuelekea ndani. Kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Control inawekwa juu juu katika nafasi ile. Richard Mulinyumba, mpira mrefu, stopa Galas Daudi, inawekwa pasi tamu katika njia za kupita. Fundi anajaribu kuitanguliza na babatiza na kwenda nje, ni mali ya kurusha. Sarif anajaribu kutoroka. Richard control, Alex anaiacha pass tamu kweli. Sarive katika nafasi nzuri anajaribu kukunjuka, mali iko juu kwenda nje, mpira utachezwa mita 6. Mpira mrefu, poteza mali, anakaa vyema, na kwa pasi tamu kwake Alex. Alex anaiacha katika nafasi na kuiomba, cheza kichwa, ndosha mpira katika eneo la hatari. Control fundi, inawekwa cross tamu ndani kule, mali naishi nje ya 18, anaucheza Baraka Rastaman, anaiomba Baraka Rastaman. Alexander Node, njia za kupita, inazamishwa nje, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya Blue Boys. Ongeza tatu. Control. Ni dakika 3 pekee zimeongezwa kufidia 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90 za maangamizi katika uwanja wa Sefe Stadium. LN Sport 1, ON City 1. Mali ya kurusha. Back pass. Anajaribu kuitanguliza na babatiza.
Kwenda nje.
Mchinja mwana. Dogo, dogo. Iko mbele ya nini?
Maliko nje ni ya kurusha tena, bado kwa faida ya Blue Boys LN Sport. Eneo lile lile, kibao kimebadilika sasa, wanarusha ON City. Alexi
Sasa Alexi, tunageuka.
MG inakwenda nje, ni mali ya kurusha. Idrisa anakataliwa kwa kichwa katika nafasi nzuri, ni Juma. Juma Mcheso anaweka nje, ni mali ya kurusha. Dakika tatu zilizoongezwa tayari mbili zimekatika. Kibao kimebadilika, ni mali ya kurusha sasa kwa faida ya walinzi wa maji. Anakataliwa, inasogezwa kwa kichwa. Alex anaiweka pazuri kweli, anakataa vyema na kuweka nje kanti. Na babatiza Arnold Baraka Rastaman anaicheza kwake Awilo, anajaribu kuitanguliza katika nafasi ile, anakaa vyema kabisa Juma Daudi Idrisa. Idrisa anakunjuka ndani kule, mali imekwenda nje, shoot off target. Jaribu kumpima Pinpin Musa Kamara. Galas stopa. Zote 90 zimekamilika katika uwanja wa Sepe Stadium. OM 1 LM 1, moja kati ya mchezo uliovutia kweli watazamaji wa soka na wapenzi wa soka. Ulikuwa nami Shara Update nikiongozana na J4G na hii ni HIGUIN MEDIA. Tukutane hapo baadaye sana.
HIGUIN MEDIA, burudani kwa wote.